Kujitia kitanzi kwa kile ambacho bado hakijabainika kufikia sasa. Sam Ekesa na kina cha taarifa hii na mengi.
Visa vya watu kujitia kitanzi katika jamii za Afrika vimekuwa vingi sana, huku wale wanaoachwa nyuma wakishindwa kuelewa sababu zinazochangia wapendwa wao kujitia kitanzi. Ni miaka 7 sasa baada ya marehemu Michael Barasa Ebu kutoka eneo la Burumba, kaunti ya Busia, kuaga familia yake kighafla kupitia kitanzi. Marehemu Barasa aliaga akiwa na umri wa miaka 41. Aliacha wajane wawili, Priska Akodoi na Jentrix Akinyi, pamoja na watoto 9 kwa jumla. Wajane hawa wawili wanadai mume wao alianza kupagawa siku 2 kabla ya kujitia kitanzi, huku chanzo cha kupagawa kwake kikikosa kubainiwa.
Sasa rafiki yake fulani alikuja, ambapo ni kazi pia wa karibu. Akasema nimesikia fulani anasumbukana hali hii, hali hii. Ni nini mbaya? Tukasema hatujui ni nini inaendelea. Nikamwambia labda vile amesumbukana mchana yote, labda amepumzika sasa. Akasema hapana, wacha tumtoe tumpeleke hospitali. Harakati ya sisi kwenda hapo kwa nyumba, tulimpata, tuliona kamba juu, kuna mwenye alimulika. Tukasema na hii kamba ni ya nini? Tukauliza mwenye nyumba ambapo ni mwenzangu, akasema mimi kama ni net nimefungia upande ile, na hii kamba ni ya nini? Na amekuwa tu kwa dirisha. Huyu kazi yake aligonga dirisha na mkono akaipasua. Tukaiona tu uso yake iko tu kwa dirisha hivi. Na alikuwa ameshajitoa uhai.
Wanaelezea jioni moja baada ya chajio walipokea taarifa za kusikitisha kutoka kwa ndugu ya marehemu kuwa amejitia kitanzi na baadaye mwili wake ukachukuliwa na maafisa wa polisi na siku 3 baadaye ukazikwa bila hafla yoyote. Kwa sasa wanaendelea na maisha yao ya kawaida, japo wanadai kumekuwa na ugumu wa kila mara.
Sasa nikaona tu kamba ya white kwa bedroom yangu, nikamwambia na kuna kamba white kwa bedroom yangu ni iko na nini ndani? Wakaniambia si nyumba. Nikamwambia hapana, bedroom yangu hakuna kamba ya white. Wanaangalia hivi kamba pia hakuna mtu. Sasa wakapiga dirisha na ngumi tu, huyo hukumu akapiga dirisha na ngumi. Ndiye akaona magoti chini, lakini kamba imesika tu hapa hivi.
Kwingineko, familia ya Wilson Wesonga aliyeaga vilevile kupitia kitanzi miaka 2 iliyopita inaendelea kuomboleza kifo chake baada ya kuwaka kighafla na kuacha nyuma watoto 6 na mama mjane. Mjane Postina Nabwire anasema alipokea taarifa za mumewe kujitia kitanzi kutoka kwa mmoja wa majirani akiwa kazini, na vilevile anadai chanzo cha kujitia kitanzi kwake hakijabainika kufikia leo.
Na sisi kama familia tumekaa tu kwa boma na watoto amewacha kaa bado wadogo, bado tunaendelea tu nao vizuri. Wengine wanasoma, school fees inakataako, lakini kipata nalipako, wanakaako wanasoma, lakini naendelea tu hivyo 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 tu na maisha mpaka saa hii. Mimi sielewi sababu yenye ilifanya akajinyonga, na yeye alikuwa anakuja huko. Tuwe nielewi kabisa.
Utafiti wa shirika la afya duniani unaashiria kwamba Wakenya ni kati ya wale wanaosumbuliwa na mawazo kwa asilimia kubwa, huku wasichana wakipewa asilimia kubwa kusumbuliwa na mawazo kwa urahisi kuliko wavulana. Inasemekana kwamba kila baada ya dakika watu wawili hujitia kitanzi kote duniani, tatizo kuu likiwa kusumbuliwa na mawazo. Wanaokisiwa kusumbuliwa na mawazo wanasemekana kuwa na umri wa kati ya miaka 14 hadi 29. Wanaosumbuliwa na mawazo. Ripoti hiyo hiyo ya shirika la afya duniani yasema kuwa kati ya wanaosumbuliwa na mawazo huathiriwa kutokana na mtandao, pale ambapo wanalinganisha maisha yao na wengine na kujiona hawafai. Baadhi ya dalili za mtu aliyekumbwa na mawazo ni kufanya mambo yake bila kujali, hasira za kila mara, matumizi ya mihadarati pamoja na kupoteza uzani miongoni mwa mengine. Sam Ekesa, KUTV.